Kwa mfano Orange hana shida na kuchukua appointment mbili ambazo muda unafanana. Yaani anajua kabisa hataweza, lakini atakwambia tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Kesho ukimuuliza, aya, nilisahau. Hana shida kukudisappoint kwenye kitu cha muhimu, kwa sababu yeye kwake hayuko emotional. Blue is a different. Blue akiweka commitment ata pay the price ya kuhakikisha commitment yake anaipata, lakini at the expense of himself. Kwenye package for success ni lazima pia ujitambue, ufahamu, especially hichi kitu ambacho kinaitwa your color. What is your color in terms of psychology and profession? Na nitaenda haraka haraka, lakini wakati nasema nataka ujiangalie huko group gani, kwa sababu group ambalo upo huwa linaweza lika affect sana namna unavyo interact na kubehave mbele za watu. Lakini pia kwa kuelewa groups za watu wengine itakusaidia kuleverage mahusiano yako na watu wengine na utakuwa effective sana kwenye kufanya kazi na watu wengine. Wa kwanza ni watu ambao tunawaita blue in color. Blue in color ni watu ambao sifa zao mojawapo ni kwamba wako emotionally driven. Na leo nafikiri gusiwa mambo ya emotional intelligence. Okay? So wako emotional driven. Hao ni watu ambao wanaendeshwa na hisia. Ni watu ambao mara nyingi wanapenda amani. Hao ni watu ambao hata ukiwakosea wao ndio wanakuwa wa kwanza kuja kutafuta suluhu. Wanasema, I say, naomba tukae chini tuongee tuyamalize. Huwa hawapendi migogoro, hawapendi kuwa katika tension, hawapendi kugombana na watu. Lakini pia wako enthusiastic. Ni watu ambao wamechangamka, ni watu ambao wana hamasa kwenye maisha yao. Wako creative pia na wana sympathy, wanaweza kuwa na huruma juu ya watu wengine. Ukiwa na mtu ambaye ni blue, mara nyingi wanatengeneza connection na watu wengi sana. Watu blue huwa wanapendwa pia kwa sababu huwa wanajali sana watu wengine. Mtu blue ukimwambia nimeshindwa kuja kazini leo kwa sababu mwanangu alikuwa anaumwa, utasikia baada ya siku mbili anakuuliza yule mtoto wetu anaendeleaje. Wanajali watu wengine, wana hisia za watu wengine, wanapenda kushiriki, wanapenda kuonekana wema. Lakini pia changamoto yao ni kwamba kwa sababu hawataki kuonekana wabaya, mara nyingi wao hawana misimamo sana. Kwa hata kama wanajua nani amekosea, ukiwauliza hii peni nani alichukua hapa, hata kama aliona aliyechukua atakwambia ilikuwepo hapa lakini imepotea potea, sijui imeenda wapi. Hao ni watu ambao tunaita blue collar. Wanapenda kuwa na mazungumzo most of the time. Ukiwa nao they cannot miss a topic to talk about. Ukiwa nao ofisini wanazunguka kila department, wanajulikana kila mahali. Wanamjua kuanzia mlinzi, mfagizi mpaka director. Kwenye kikao asubiri afikirie mara mbili. Wakiuliza tu nani mwenyekiti, ananyosha afu baadaye ndo anafikiria hivi nilikuwa nataka kusema nini. Hao pia ni watu ambao wako kwenye blue. Ni wazuri kwenye kutunza mahusiano, wanaweza kuweka watu pamoja. Ukiwa nao kwenye group ndo kila siku wanasema hivi, mtoko wa mwezi huu ni wapi? Tunamtembelea lini yule aliyejifungua? Hao ni watu ambao wana cohesion. Tunao kwenye familia, tunao ma classmate wetu, tunao pia makazini. Ni watu muhimu kwenye jamii zetu pia. Wanapenda kusalimia kila mtu. Au ukiwa unaenda nao mahali ujiandae kusubiria, kwa sababu wanasalimia kila mtu, atakusubirisha wewe. Kama ndo mmeenda kanisani mmeshatoka, ukiwa na haraka nenda tukasubiria, kama ni kwenye gari au wapi, kwa sababu atasubiria mtu wa kwanza mpaka wa mwisho pia. Kwenye harusi the same, wanapita kila meza anasalimia watu. Wa pili tunaita gold. Okay? Kwa nataka ujiangalie pia kwa sababu ina affect pia namna unavyo interact na watu. Gold ni watu ambao tunasema wako loyalty driven. Ni watu ambao wanapenda kufuata sheria na utaratibu. Hawa ni watu ambao kila mahali wanapoweka mambo yao wanataka yawe hivyo hivyo. Hawa ndio watu ambao nyumbani wakikuta kikombe kimehamishwa watakuuliza kikombe hapa kimehamiaje hapa kutoka hapa. Ukiingia kwenye chumba chao kila kitu kipo mahali panapohusika. Ofisini wanataka kufuata sheria. Ukiwaambia bana utu jamani tuanze utu, sasa sio utu. Kwani sheria inasemaje? Regulation inasemaje? Law inasemaje? Hawa ni watu ambao utu unafuata baadaye baada ya sheria kuwa imefuata. Ni watu ambao hawapendwi sana kwa sababu wanaonekana kama vile hawana hisia na watu. Lakini the good thing about them ni kwamba wako responsible. Ni watu ambao ukiwapa majukumu unaweza ukaenda kulala. Ukasema kabisa nimewapa majukumu naenda kupumzika, watayafanya. Blue ni tofauti kidogo, wenyewe ukiwapa majukumu wanapenda kufanya na kurudi, watakuuliza mara mbili. Gold, you can give them assignment, you go and sleep, kesho watadeliver kama ambavyo ilikuwa inatakiwa. Lakini pia wako appreciative. Ni watu ambao hawana shida kukuambia umependeza. Hawana shida kukuambia you look good. Hawana shida kukuambia pale umefanya vizuri. Blue ni tofauti. Blue wao wanapenda attention ije kwao. Kwa hiyo usipowaambia watakwambia hivi hujaona nywele zangu jamani, mbona tangu asubuhi uko kimya tu? See, lakini gold wao ni tofauti. Gold wao they can appreciate people, no problem about it. Hawa ukiwaangalia kwenye watoto wetu tunao wenye hizi personality kama nilivyosema, nyumbani utawaona na wengine mnaweza mkajiona katika haya. Orange. Orange ni short term driven. Ni watu ambao wa mlipuko.
Orange unaweza ukauliza uko wapi? Niko nyumbani, twende Kariakoo, nakuja. Afikiri mara mbili mbili. Ni watu ambao leo wataanza kufanya kitu hiki, kesho wakisikia kuna biashara nyingine nzuri watahamia huko. Kwa hiyo juzi uliwakuta wanauza mawigi, kesho utakuta wanauza dagaa wa Kigoma. Hawana shida kubadilisha biashara, hawana shida kuhama ofisi, hawana shida. Wao kwa wao ni watu ambao ni wa adventure. Wanapenda matukio, wanapenda kutoka. Ni watu ambao watakwambia kuna hili twende huku, kuna hili twende huku. Ni ngumu sana kwa mtu orange kutulia mahali pamoja. Ni watu ambao watakuwa wanatafuta tu sababu ya kuinuka inuka. Kwa watu ofisini unakuta akikaa hawezi kukaa muda mrefu. Utakuta akikaa kidogo ametoka, ameenda department nyingine. Hakuna anachoenda. Akifika kule anasema mjambo jamani, nilikuwa tunawasalimia hatujaonana. Wakati asubuhi amewaona wakati wanaingia. Hao tunaita ni orange. Lakini pia wako very competitive. Wako very competitive. Ni watu ambao wanapenda kushindana hata katika mambo ambayo hayana msingi. Kwa anaweza akaja tu hapa akasema, we, mimi ndo nilikuwa kwanza kuona jua wakati nachomoza huko Victoria, Ziwa Victoria. Yaani hata mashindano ambayo hayana sababu yoyote ya kushindana, lakini yeye atapenda kuonekana kwamba ameshindana. Anapenda ushindi kwenye vitu ambavyo hata sio vya lazima. Wana spirit ya kucompete. Kwa wanapenda competition. Wakishindwa kucompete basi watatafuta vitu ambavyo wanajua kabisa hauna uwezo kupata ushahidi wa ushindi. Kwa hiyo atatumia hivyo. So wako, lakini pia wako impulsive. Ni watu ambao wanafanya maamuzi haraka, ila pia wanabadilisha maamuzi yao haraka. Yaani maana yake kuwayumbisha sio kitu ambacho ni kigumu. Unaweza kuwayumbisha any time na anyhow. Wanaweza kukubali chochote wakati wote. Au hata kwenye point, kwenye vikao sio kuwategemea sana. Kwa sababu unaweza wakakusupport kabisa wakasema niko na wewe, niko na wewe. Baadaye akija mtu mwingine akasema mimi niko na huyu sasa, niko na huyu hapa. Ukimuuliza si ulinisupport, anasema wewe hukunielewa, mimi nilikuwa namaanisha hichi huko. Okay? So ni watu ambao hawako stable kwenye mambo mengi ya maisha yao. Kwa hata hapa Edmund ametufundisha hapa kuhusiana na investment. Hawa watu orange wanaweza wakaanza leo na share akanunua, baada ya wiki mbili anasema share nimeshagailisha, naenda kwenye bond, natafuta bond. Akitoka hapo kwenye bond anasema bond IC zinachelewa. Miaka 20 hamna, hapa nilikosea. Narudi sasa kwenye nini? UTT, mtanitambua sasa. Mara nyingi wana maneno mengi lakini unakuta hawezi kufanya vitu. Na mara nyingi sio lazima wao wanajua vitu ili kuwa na confidence. Wanaweza kuwa na confidence hata hawajui kitu chochote. Lakini wanaweza wakakutishia sana. Unafahamu? Unaweza ukafikiri wao wanajua dunia nzima. Kwa sababu akiona picha ya New York anaweza akakusimulia mitaa ya New York hata kama hajawahi kufika. Wa mwisho ni green. Green ni watu ambao wako logical driven. Ni watu ambao wanaamini katika mawazo yao, ni watu ambao wanaamini wao wana akili sana, ni watu ambao wanapenda kufikiria zaidi. Mara nyingi huwa tunawaita independent thinker. Hao waga sio wazuri sana kwenye teamwork. Na mkiwa mnajadiliana vitu unasikia sasa nipe muda kwanza nifikirie. Nipe muda kwanza nifikirie. Au hata kama watu wote mmekubali, atakwambia mimi sasa hivi niko na nyie, lakini nipeni muda kwanza, baadaye nitakuja na mawazo yangu. Wanaamini katika logic zao, wanaamini katika mawazo yao. Lakini ni wazuri kwa sababu wako very focused. Wakiamua kufanya kitu wanafanya. Wakiamua kusimamia jambo wanafanya. Sio watu ambao utawakuta wanahamahama au wanayumbisha yumbisha. Wako very efficient kwenye mambo yao, wana ufanisi sana wakiwa kazini, lakini wako analytical. Huwa wanachambua mambo kabla hawajafanya. Ukimkuta green akifanya maamuzi, huwa wanachelewa kufanya maamuzi, na wakifanya maamuzi yao huwa wanayasimamia kwa muda mrefu. Orange ni tofauti. Orange wanaharakisha maamuzi, lakini pia wanaharakisha kuyatengua maamuzi yao. Kwa ukiwa kwenye mahusiano, kwa mfano unaanza mahusiano na mtu ambaye ni orange, ni tofauti sana na mtu ambaye ni green. Orange anaweza akaja kukuambia tu asubuhi tu ukakuta kwamba aisee, mimi nafikiri tuko pamoja. Yaani hivyo tu simple namna hiyo. Ukamuuliza kwa nini, anasema kwa nini unaniambia good morning kwa herufi kubwa? Yaani sababu ambazo hazina sababu za msingi, lakini anaweza akaamua anytime mambo hayo. So, nataka ufanye ka homework kadogo sana. I understand kwamba unaweza ukajikuta kwenye group zaidi ya moja, lakini psychology inasema kwamba kuna eneo mojawapo katika manne ambayo ndio huwa default mode yako. Yaani hata ukaa sehemu zingine zote, lakini kuna sehemu ukikaa kidogo utarudi hapo. Yaani hiyo ndio default mode yako, ndio ulivyo hivyo, ndio makeup yako. Sasa hizi ni nature ambazo watu wanakuwa nazo. Tunazisema ili uweze namna ya kujua namna ya kuzimanage. Kuna rangi mojawapo katika hizi ambayo huwa una display zaidi kuliko rangi zingine. Ukishajua ni rahisi sana namna ya kudili na mtu, kwa sababu utakuwa usumbuki kabisa. Utakuwa, kwa sababu ukiwa na orange atakudisappoint kila wakati. Kwa mfano, mtakubaliana kitu hapo. Kwa mfano orange hana shida na kuchukua appointment mbili ambazo muda unafanana. Yaani anajua kabisa hataweza, lakini atakwambia tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Kesho ukimuuliza, aya, nilisahau. Hana shida kukudisappoint kwenye kitu cha muhimu, kwa sababu yeye kwake hayuko emotional. Blue is a different. Blue akiweka commitment ata pay the price ya kuhakikisha commitment yake anaipata, lakini at the expense of himself.
Lakini njia nzuri pia ni kuwauliza watu, hasa wanaokufahamu. Mara nyingi watu huwa tunapenda kujipa sifa ambazo hatuna. Kwa hiyo njia nzuri pia ni kuwauliza watu, how do you see me? Namna gani unavyoniona? Wale watu wanaweza kukusaidia sana kukuelezea namna ambavyo upo.